Pamoja na kwamba tumewaletea maziwa leo, tunajua hatuwezi kuwaletea maziwa kila siku. Kwa hiyo tunatamani wazazi wenu mkitoka hapa muwaombe waendelee kuwapatia maziwa kwa ajili ya nini? Ya afya zenu. Sawa? Mtakwenda kuwaambia wazazi?
Ndio.
Ya waambie wazazi amekuja mkurugenzi wa halmashauri ya jiji akasema kwamba muwe mnatupatia maziwa mara kwa mara kwa ajili ya afya zetu, kwa kuwa mkurugenzi hawezi kuwapatia maziwa wakati wote. Sawa jamani?
Ndio.
Lakini pia tunafurahi mkurugenzi hayuko mwenyewe, yuko pamoja na washirika au marafiki wengine ambao wanapenda afya zenu. Naitwa Asasi. Sema Asas. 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 Sasa hawa ndio marafiki zetu ambao wameungana pamoja na sisi ili nyie muweze kupata maziwa kwa ajili ya afya zenu. Lakini pia mi naomba, nyie mmeshasema asante, lakini mimi naomba pia niongee kwa niaba yenu kusema asante. Jamani, naomba niseme asante kwa ndugu zangu wa Asas kwa ajili ya kuweza kutuletea lishe ya maziwa. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri.
Mimi binafsi naitwa Joel Wilson Wakola, diwani wa kata ya Mwasanga. Nimependa sana maadhimisho haya ya unywaji wa maziwa kwa watoto kwa wenzetu wa Asasi walioweza kutusaidia. Lakini niseme tu kwamba imekuwa ni jambo jema kwa sababu ya ndugu zetu kutuona sisi Mwasanga kama iwe sehemu ya kuadhimisha, na naamini kwa uhamasishaji huu watoto wataenda kuongea na wazazi nyumbani, angalau waseme kwamba sisi tumekunywa maziwa leo, ina maana tuendelee kunywa tena siku hadi siku, ili tuweze kuongeza afya za mwili wetu, miili ya watoto. Yaani kwa maana ya kuongeza vitamin zaidi na upanuzi wa akili zaidi mashuleni.
Kwa jina naitwa Mwalimu Kenneth Amoni, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwasanga iliyo katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Nimejisikia fahari kwa uzinduzi wa wiki ya unywaji maziwa ambao umefanyika katika eneo la shule yangu, kwa sababu naona kwamba uzinduzi huu utasaidia kuamsha chachu na hari ya wazazi na wanafunzi katika kuhakikisha kwamba wanakunywa maziwa kwa ajili ya kujenga afya za watoto na kujenga miili ya watoto ili kuweka akili zao vizuri katika masuala mazima ya kujifunza.
Kwa jina naitwa Ahmed Omar Kasu, ni afisa masoko wa kampuni ya Asas. Katika kuadhimisha maadhimisho ya unywaji wa maziwa duniani kitaifa ambao unafanyika Arusha, upande wetu Asas tumejidhatiti katika kugawa maziwa katika upande wa manispaa wa Mbeya, na kwa sasa hivi tupo katika shule moja ya Mwasanga katika uzinduzi wa maziwa na unywaji mashuleni. Katika swala zima la unywaji wa maziwa kwa watoto, bado kwa Tanzania hatujalifikia kwa kiwango kikubwa. Dhamira yetu ni kutaka kuwezesha taasisi, wazazi na serikali yetu kuweza kuangalia kwa jicho la tatu kwa watoto wetu walioko mashuleni, kuangalia afya zao. Kama unavyojua, maziwa yana virutubisho vya aina nyingi katika kuboresha afya zao. Mojawapo ni vitamini, protini pamoja na kuboresha ubongo na akili. Kimtazamo na katika tasnia nzima ya unywaji wa maziwa, Tanzania hatujafikia lengo la WHO kwa unywaji wa maziwa mashuleni, kutokana asilimia kubwa inatakiwa kuonesha kwamba kwa mwaka wanatakiwa wale lita 200, lakini kwa sasa hivi tuko chini ya hapo na tunafikia lita 47.
Maziwa yana faida nyingi. Maziwa yana faida nyingi sana kwenye mwili wa binadamu kwa ujumla. Maziwa ikiwa ni sehemu ya chakula, na sehemu ya chakula, tunasema chakula ndicho ambacho kinatupatia virutubishi ambavyo vinawezesha mwili wa mtu kufanya kazi vizuri. Kwa maana ya mwili wa mtu utakuwa, mwili wa mtu utaweza kuwa na nguvu, mwili wa mtu utaweza kupambana na magonjwa pale unapopata virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye chakula. Sasa ukitazama maziwa Maziwa yana virutubisho almost vyote ambavyo vinatakikana kwa ajili ya afya ya binadamu, ambavyo vitamwezesha mtu kuweza kukua vizuri, kuwa na nguvu, kuwa na kinga dhidi ya magonjwa, kuweza kufanya kazi mbalimbali kama binadamu.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.